Afrika Mashariki ya Kijerumani ni koloni lililoanzishwa mwaka 1885 katika mkutano uliofanyika Berlin nchini Ujerumani uliokuwa na lengo la kugawa makoloni ya Afrika. Koloni hilo lilijulikana kwa lugha ya Kijerumani kama Dutch Ostafrika Doa. Halikuanzishwa kwa azimio la kisiasa upande wa serikali ya Ujerumani, bali lilianzishwa kama mradi wa watu binafsi waliotafuta makoloni katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kujinufaisha wao wenyewe bila mlengo wa kiserikali. Eneo lake lilijumuisha nchi za Tanzania bara, Burundi na Rwanda. Baadaye lilikuwa koloni kubwa la dola ya Ujerumani. Eneo la koloni hilo lilikuwa na kilomita za mraba 997,000 pamoja na sehemu za maziwa makubwa kama Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Eneo hilo lilikuwa karibu mara mbili ya eneo la Wajerumani wenyewe. Hii ni kabla ya mwaka 1914. Mipaka ya makoloni hayo iliamuliwa katika mapatano ya Uingereza, Ubelgiji na Ureno ambazo zilitawala makoloni ya jirani kama vile Afrika ya Mashariki ya Kiingereza ambayo ilikuwa na nchi za Kenya, Uganda na Kongo ya Kibelgiji ambayo ilitawalia eneo zima la Kongo, na Rhodesia ambayo hii ilitawalia maeneo ya Zambia, Zimbabwe, Nyasaland yani Malawi ya sasa na Msumbiji. Katika mapatano baina ya Uingereza na Ujerumani ya Novemba 1886, pande zote mbili ziliahidi kuheshimu utawala wa Sultani wa Zanzibar juu ya visiwa pamoja na kanda ya maili 10 kwenye pwani baina ya mto Tana na mto Minengani uliopo Msumbiji. Pamoja na hayo, walielewana kuhusu maeneo ya maslahi yao, wakipatana katika kuchunga mipaka iliyochorwa kwa mstari ambayo inatumika mpaka sasa kama mipaka ya nchi hizo za Afrika ya Mashariki. Mwaka 1890 Uingereza ilimshawishi Sultani wa Zanzibar kuuza maeneo yake ya pwani ya bara pamoja na kisiwa cha Mafia kwa Ujerumani. Tarehe 1 Julai mwaka 1990, pande zote mbili zilielewana juu ya mipaka ya makoloni yao na mkataba huu ulijulikana kama Heligoland, ambao pia ulijumuisha maeneo ya Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kusini na Afrika ya Magharibi ambayo ni Namibia ya sasa, Afrika ya Magharibi yani nchi ya Togo na kisiwa cha Heligoland mbele ya pwani ya Ujerumani katika bahari ya Kaskazini. Shabaha kuu ya mkataba huu ilikuwa kuondosha hatari za migongano kati ya Ujerumani na Uingereza ili kutunza uhusiano wao uendelee kuwa mzuri. Tangu Ujerumani ilipokuwa na koloni barani Afrika, Uingereza ilianza kutafuta mapatano ya amani na nchi hiyo, huku pia serikali ya nchi hiyo chini ya Kansela Otto von Bismarck ilijitahidi kutosababisha vurugu na kuvunja uhusiano dhidi ya Uingereza. Kulingana na ushirikiano wa nchi hizo mbili kuwa imara ilisababisha udhaifu kwa Sultani wa Zanzibar, hali iliyopelekea kwa sultani huyo kuanza kukodisha haki za baadhi ya maeneo yake katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Hali ilizidi kuwa mbaya kwa sultani baada ya kuzuka kwa vita vya wenyeji wa pwani na Ujerumani, jambo ambalo lilimfanya sultani kushindwa kufanya lolote kutokana na kutokuwa na nguvu za kujibizana na Ujerumani ambayo walikuwa na ushirika na Uingereza. Baada ya mzozo huo, Ujerumani na Uingereza waliendelea kugawana maeneo yaliyokuwa yakimilikiwa na sultani, na Ujerumani walikubali ulinzi wa Mwingereza juu ya maeneo yote yaliyobaki pamoja na sultani kuwa chini ya Mwingereza, lakini pia kumiliki visiwa vya Pemba na Unguja. Mnamo Machi mwaka 1890, Kansela Otto von Bismarck alikabidhi kiti kwa kansela mpya Leo von Caprivi ambaye pia alitaka kujenga uhusiano mzuri na Uingereza.
jambo ambalo lilikuja kutiwa doa na Karl Peter ambaye alijaribu kupanua eneo la shirika la Kijerumani kwa Afrika ya Mashariki, jambo ambalo lilivunja mapatano ya mwaka 1886. Je, Karl Peter ni nani? Na Ujerumani walipata vipi koloni hilo la Afrika ya Mashariki wakati hawakuwa na koloni lolote kabla? Mtazamaji wa Bieshine TV, usikose kuungana nami katika mwendelezo wa masimulizi haya. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Salum Abubakar. Hadi wakati mwingine.